Nasema Mungu asante kwa maana ya kwamba leo baada ya kufanyiwa operation na madaktari wetu wanaendelea na kumhudumia dada yetu. Nipende tu kuwashukuru wadau wote wa jimbo langu la Mbeya Vijijini kwa kila mtu aliyejichanga na kutoa chochote kwa dada yetu hapa na mpaka alipofikia. Na napenda ni kushukuru Mheshimiwa mbunge pia ambaye mara kwa mara akiwasiliana pamoja na madaktari kuhakikisha dada yetu anapona. Mimi kama mwenyekiti wa wilaya, baada ya kulipata na mimi pia niwahusisha baadhi ya viongozi tulipokuwa tunazindua kadi za electronic tarehe 19 mwezi uliopita, na kweli baada ya kusema pale, wajumbe wale waliguswa, kwa aliye nacho chochote aliguswa. Basi tukasema leo ndio siku pekee ya sisi kukuona, maana ilionekana uko kwenye operation. Sasa tukasema ukitulia basi vizuri, tunapofika utambue na watu wanaokuja ni wakina nani. Niseme dada yetu, tunaendelea kukuombea kwamba Mungu awabariki madaktari, lakini Mungu akubariki mwenyewe, aendelee kukutunza na kuhakikisha unarejea katika hali yako ya kawaida. Lakini kubwa tuniseme ni kwamba Mungu aendelee kukubariki. Na siku ile wajumbe wale kwenye uzinduzi wa kadi za elektroniki walijichanga kiasi kichache, walisema leo ndio niwakilishe kama mwenyekiti wa wilaya kwa niaba na wajumbe wachache wa kamati ya siasa ambao ninao hapa, 160,000 shilingi. Kwa niomba nikukabidhi hizo fedha ili angalau zikusaidie mchango ule ambao popote pale unapoona kuna shida, naomba tu kaa, usiumie mama, kaa pale pale. Pole sana mama, pole. Basi usilie, tuko pamoja mama, pole, nyamaza mama. Nikushukuru sana, bariki sana, asante kwa mnaomuuguza huyu mama dada yetu. Pole sana mama yetu, Mungu aendelee kukusaidia. Lakini Watanzania wanakuombea, wana jimbo letu la Mbeya Vijijini wanakuombea. Na nipende kushukuru na vile vikundi mbalimbali ambavyo vimeweza kujitoa kwa hali na mali. Niseme Mungu awaendelee kutusaidia na awaponye, awasaidie ili waendelee kutusaidia pia, kwa sababu dada bado anaendelea kwenye matibabu. Tusiwe na kikomo kumchangia, tuendelee kumsaidia ili dada yetu akapate kupona. Na sasa naona sasa tunaagana naye hapa na fedha tumeshakabidhi. Nipende kuwashukuru ndugu zangu wajumbe na wananchi kwa ujumla wote wa wilaya ya Mbeya Vijijini. Napenda kuwashukuru wadau mbalimbali waliojichanga kwa hali na mali, wengine wameweka kwenye mitandao yote namna fedha inavyochanga na tumeshiriki kuchanga mle. Nisema asanteni wanaoendesha zoezi hili la mchango kwa ajili ya kumsaidia dada yetu, na nimesema Mungu ambariki, awasaidie madaktari ili wanapoenda kupapasa mwili wake na kumsaidia ili arudi katika hali yake, mkono wa Mungu uwe katikati yake. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba aingilie kati zaidi na kumlilia Mungu asante. Endelea kumnusuru dada yetu arudi kuwa hali kama wengine, ili tuendelee kufanya naye kazi. Basi kwa niaba ya kamati yangu ya siasa pamoja na wajumbe nilioongozana nao, niseme nashukuru sana, asante Mungu, nashukuru wale madaktari na dada yetu anaendelea vizuri. Sasa tumwachie Mungu mwenyewe namna atakavyoweza kukabiliana naye na kumsaidia zaidi. Niendelee kutoa pole baba, poleni sana, asante sana, asante sana.
Nashukuru wazee wangu.
Haya, asante.
Mimi kama mzazi nashukuru mwenyekiti wa chama kuja kuniona mimi. Nawashukuru, sina la kuongea. Mungu awabariki.
Asante sana.